Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini pia tumeamua kuona wako watu wengine wamenitaarifu, mashoga wenyewe wameniambia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nataka kuacha. Mimi nimefanya hii kazi ya ushoga imenichosha, nataka kuacha, nimeathirika vibaya, sikubaliki na nini. Wengine wako Tanga, wanapiga simu kabisa kutoka Tanga, mimi nataka kuacha. Wengine wako Arusha, mimi nataka kuacha. Lakini kuna wengine ambao walifanya hii kazi ya ushoga kwa kubakwa. Kuna kijana mmoja alichukuliwa kama mtoto yatima na mzungu mmoja, kamchukua kwa ajili ya kumsaidia, lakini kupitia process ya kumsaidia yule mzungu kambadilisha kumfanya kuwa mke wake, na ameendelea kumfanya hivyo na huku akimsomesha Nairobi. Sasa kijana anasema mimi nataka kuacha, manake naishi maisha. Kwa hiyo kuna kundi hili la watu ambalo kimsingi wao wenyewe ni mashoga, wanaona wanachokifanya sio jambo jema, wanapambana namna kuacha. Ndio maana kwenye kamati tumeongeza pia watu wa counseling, tutakuwa na watu wa saikolojia watakao kumsaidia namna gani ya kutoka kwenye dimbwi ambalo wamekwisha kuingia. Kwa hiyo ndugu zanguni waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, ninao rai yangu kwenu ya kuwaomba tushikane. Mapambano haya sio ya Rais Magufuli, sio makamu wa rais, sio ya Makonda, ni mapambano ya kuliweka taifa pahala panapostahili. Maadili ya Mwafrika sio haya na maadili ya Mtanzania sio haya. Na hii tusipochangamka, ni maana yake tunakaribisha laana kwenye taifa. Na ndio maana tunashangaa mambo mengi tunaomba hayaendi, kumbe tunalaaniwa kwa vitendo ambavyo hakuna imani yoyote ile ya Kiislamu wala ya Kikristo inayobariki matukio kama haya. Lakini mwisho, kwa ndugu zangu wa haki za binadamu, ndugu zangu wa haki za binadamu, nafahamu kwa sababu hili jambo nishawahi kuligusa kipindi cha nyuma, nikasikia kelele nyingi, lakini na waziri wao wa habari kipindi kile kwa waziri wa sheria na katiba kwa waziri Mwakyembe nafikiri, na alifanya utafiti mkubwa na tulipambana kweli kweli. Sasa lilipungua, lakini imerudi kwa kasi kubwa. Ndugu zangu wa haki za binadamu na wengine na mataifa mengine ambayo kwa nchi zao wamepokea na ku accept swala la ushoga, wafahamu na sisi tuna sheria zetu kama taifa, tuna katiba yetu kama taifa, tuna utamaduni wetu kama taifa. Tunapoamua mambo yetu msituingilie. Kama nyinyi mnaona kwamba mashoga ni haki, wachukueni mkakae nao kwenye nchi zenu, kwa sababu wana uwezo wa kuja kwenu akasema Tanzania hatutakiwi au Dar es Salaam hatutakiwi. Kwa hiyo wachukueni mkakae nao kwao kwenu, lakini kwenye mkoa wetu huu hatuhitaji mashoga. Kwenye mkoa wetu huu hakuna haki ya ushoga, kwa sababu sheria imeweka bayana. Sisi tunavyo operate, tuna operate kwa mfumo wa tofauti. Mkuu wa mkoa hawezi kwenda kwenye mikoa mingine. Sisi tunafanya jukumu kwenye mkoa wetu na baadaye tunatoa taarifa kwa waziri wetu wa TAMISEMI, na waziri wa TAMISEMI akiliona jambo hili linafaa anaweza kuelekeza kwenye mikoa mingine. Hiyo ya kwanza. Lakini la pili, kwenye mikoa akiona jambo hili linafaa wanaweza kulichukua na kulifanyia kazi bila kupokea maelekezo kwa waziri wa TAMISEMI. Mathalan, mnakumbuka tu tulikuwa na zoezi la upimaji wa afya bure. Hakuna aliyeelekeza, lakini mikoa inafanya. Tulikuwa na kampeni hapa ya madawa ya kulevya, lakini mikoa iliendelea kufanya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sisi wakuu wa mikoa tuna mifumo yetu ya kuwasiliana kwa utendaji wetu wa kazi. Bana, mimi nimeanzisha hiki, unakionaje? Lakini hauwezi kusema kwamba namchukua mtu kutoka mkoa fulani na mkoa fulani namuweka kwa kwenye timu. Maana hapo unaongelea taifa na wewe level yako ni ya. Huwa nasema siku zote mipaka yangu haivuki Kibaha. Jambo la pili, uandishi wa habari nimesema hata mwanzo kwamba ni kiungo muhimu sana. Lakini uandishi wa habari ndio chanzo cha habari. Hawa ndio whisper wetu wanaoweza kuja kukunongoneza ya kwamba bana kuna taarifa hamjaipata sehemu moja mbili tatu. Kwa hiyo huwezi kumchukua mwandishi wa habari mmoja au wawili au wa chombo viwili vitatu alafu ukasema kwamba nimewaingiza waandishi wa habari, badala ya kuacha waandishi wa habari wawe ndio chanzo cha kukuletea taarifa. Tukishaingiza, unajua shida moja ya kamati, kamati ni ukishaweka watu kwenye kamati, manake umewaweka kwenye eneo ambalo wale ndio wanawajibika moja kwa moja. Sasa kamati kama hii hapa ya askari TCRA ambao ndani yake kuna bodi ya filamu, kuna ndugu zetu wa kutoka madaktari. Kamati kama hii inavyofanya kazi, moja ya mategemeo makubwa ya kupata habari ni waandishi wa habari. Na bahati nzuri waandishi wa habari, so ukisema hili itakuwa na hofu tena, ndio maana kwa sitaki kusema.
Wala msio na hofu. Kwa mfano, kuna watu mliposti picha za Amber Lulu, utaulizwa tu hii umeipataje Amber Lulu sijui kwamba wewe chanzo chako cha kuipata hii ikoje. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mtatusaidia, lakini kwa ujumla. Sasa ukianza kumwasoliti fulani sasa hivi ukamweka, lakini pia nikikuweka wewe kwenye kamati, wewe shoga yule akigundua anaweza akahisi tu kwamba inawezekana huyu dogo wa Bongo 5 ndio aliyenitaja, alafu kaingia kwenye mapambano ambayo hayana. Kwa pia tungependa kuwalinda, ndio maana tunaweka watu ambao usiku na mchana wako kwenye kazi hizo, afu nyinyi mnakuwa sehemu ya kuwapatia taarifa tu. Lakini kubwa la muhimu ambalo niseme tu kwamba kampeni hii inatutegemea sote. Kampeni hii sio ya mtu kama nilivyosema pale mwanzoni. Kampeni hii ni ya Watanzania wote, hususan wakazi wa Dar es Salaam. Kwa mtu yoyote yule ambaye hapendezwi na mashoga na vitendo vinavyodhalilisha utu wa binadamu, lazima atakuwa pamoja na sisi katika mapambano haya. Lazima atatoa taarifa, na ndio maana wananchi wametoa taarifa za kila eneo. Hapa kuna message mtu anakuambia Mbagala, Gongo la Mboto, sehemu zingine si hata kufika, anakuambia mtaa huu nyumba namba fulani kuna hiki. Kwa hiyo hii yote ni namna ambavyo wananchi wamehamasika, na mimi nawashukuru sana kwa namna ambavyo wameamua kuwa sehemu ya kuhakikisha kwamba Dar es Salaam bila ushoga inawezekana. Lakini zaidi ya yote nitoe rai yangu tena kuwaomba tu viongozi wangu wa dini, madhehebu yote, hebu tuanze kupambana na hili jambo. Lisiwe jambo la mtu, na mtu yoyote ambaye hawezi kuhimiza kukataa ushoga, la kwanza tunakuwa na mashaka na yeye mwenyewe. Sababu kama wewe sio shoga, maana yake mwanao je? Unaweza kusema umemlinda katika maadili mazuri, umeweka geti, lakini unajua anatoka saa ngapi? Internet hii, mitandao hii ya kijamii haina geti, haina kamera, haina chochote kile. Mtoto wako akiwa na simu anaweza akajikuta ameingia bila kujua au kwa kujua. Na sasa hivi kuna mifano mingine ya ajabu sana. Watu wanatumiana picha chafu kiasi kwamba mtu anaweza kaiacha simu yake hapo haina hata password, akajikuta mwanaye ameingia na anachezea, anatafuta game, achezea babake, anakutana na vitu vya ajabu. Kwa ni jambo ambalo sote tunapaswa kupambana nalo. Na ningeomba pia kabla ya Jumatatu, ewe mwana Dar es Salaam uliyeweka picha za ngono kwenye simu zako, jitahidi kuzifuta, kwa sababu na wewe tutakuchukua. TCRA hapa wana uwezo mkubwa sana na wamejipanga vizuri sana, wana mitambo ya kufuatilia mawasiliano yako zaidi ya miezi mitatu. Sasa ni mara 10 wakifuatilia wakute zilikuwemo lakini hazipo. Nisingependa kukuona kiongozi, mtu mashuhuri, unakamatwa eti tu kwa sababu kuna mtu alikutumia nini picha za ngono. Itakuwa ni jambo moja la fedheha sana. Na kama nilivyosema, hawa mashoga wakikamatwa pia nao watataja wanaoshirikiana nao. Sasa ndugu zangu ni wa baba wenzangu, mtaniogea radhi. Najua huwa mara nyingi sipendwi na vita zangu zinakuwa ni kubwa, lakini mtanisamee tu. Wababa mtakaotajwa na mashoga ya kwamba mnashiriki, tutawakamata. Na ndio maana tumeweka kitengo cha madaktari, tutaenda kumpima huyo shoga na akitoa vithibitisho na wewe. Yaani maana yake sijui jina la pili la huyo mwanaume anayeshiriki na shoga, lakini sheria imetaja wote wawili. Maana yake nyinyi nyote wawili mnakwenda miaka 30 au maisha. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujitahidi kwa kweli kuviacha hivi vitendo, lakini pia hatuna maana ya kuvuruga ndoa zenu, lakini tuna lengo jema la kuhakikisha kwamba na nyinyi hamui laana kwenye mkoa wetu na taifa letu kwa ujumla. Swali la mwisho, kama kwenye message pale, sisi ni wapokea. Unajua tu, ndio maana nasema kwamba upande wa hii timu inapokea kila aina ya taarifa, lakini ni binadamu wanaoweza kupima kwamba chanzo hiki cha taarifa kikoje, na wanaotuma, bahati nzuri, maana niliyosema watume kwa namba za simu message, maana yake hata anayetuma namba yake inakuwepo. Kwa hata kama kukiwa na doubt wana uwezo wa kuverify. Lakini sio tu hivyo, wakiona kuna uhitajika kipimo pia watapima kupata uthibitisho wa kile kinachosemwa. Kwa hiyo vipimo, ndugu zangu, kwa mashoga pia vitakuwepo. Wako watu wengine wamefikia hatua mbaya sana, wamefanya haya matendo na mwisho wa siku anaweza kujikuta haja kubwa inatoka muda wowote tu. Wako mashoga wanaotembea sasa hivi na mapampas, wananuka, wanatoa harufu mbaya. Ni hatari kwa afya yao, ni hatari kwa taifa, ni hatari kwa mustakabali wa maisha ya familia yao. Kwa hiyo mashoga nao wajue ya kwamba biashara wanaoifanya inakwenda kufika hatua ya kuua maisha yao.
Kila mmoja atakufa, lakini unajisikiaje kufa ukiwa utumbo umeoza? Unajisikiaje kufa ukiwa wewe sehemu zako za haja kubwa hazifanyi kazi? Umekaa kama hapa tayari umeshajisaidia bila kufahamu. Haya yote ni madhara yanayotokana na kazi ya ushoga unaoifanya. Kwa hiyo niombe tu ya kwamba hata wale wanaotamani, na niongezee tu hapo, tunazo series nyingi sana zinazoonyeshwa kwenye chaneli mbalimbali, lakini unamkuta main character wa ile series ni shoga. Sasa wenzetu wameamua kutambulisha ushoga kwa namna nyingine. Unamkuta mtu ana act labda kwenye ofisi kubwa, lakini position yake ni ya maana, anafanya kazi, anaonekana ni genius, anapewa kila aina ya sifa, lakini mwishoni ni nani? Ni shoga. Lengo la hawa watu wenye ushoga kwenye hii dunia ni kutaka kuingiza ushoga Afrika na Tanzania kwa namna ya kuonyesha ni jambo la kawaida. Yaani maana yake unaweza ukawa shoga lakini bado una perform vizuri. Maana yake unaweza ukawa shoga bado unasifika, unafanya kazi, unaishi maisha mazuri. Na ukiangalia mashoga pia wanawavutia watu kwamba kuwa shoga ni kutoka kimaisha. Niwaambieni ndugu zanguni, sio hivyo. Tunaenda kwenye laana ambayo sio. Kwa mtoto yoyote wa shule kuanzia msingi, sekondari, aliyoko chuo kikuu, kokote kule, ajihadhari na vitendo hivi vibaya vinavyoweza kumuingiza hatiani kwa mujibu wa sheria, lakini pia kumkosanisha yeye na Mungu wake, na mbaya zaidi kuangamiza maisha yake. Unajua hapo kieleza kila kitu maana yake itakuwa ni kazi nimeingilia hata kamati. Ndio maana kamati inakwenda kupitia kila kitu. Najua wewe unaongelea wasagaji na mimi sikutaka kusema hivyo kwa sababu kuna wengine wanatuhumiwa wana vyeo vikubwa kweli. Wako kwenye hao makundi. Sasa mara nyingi ukianzisha kampeni unasema kuna mtu anamlenga. Mimi namlenga muovu. Yoyote yule ambaye yuko kinyume na sheria ndio tunayemtafuta. Lakini aliye ndani ya sheria hatuhangaiki naye. Swali la mwisho jamani, makao makuu Mburahati, si ndio kazi unako kwenda? Nataka nikutafunia kila kitu.
Make your day right.
Swali jingine.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.